Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zetu zote ambazo kila siku ama kila wakati tunakuwa tunaziposti kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na ifahamike tu ya kwamba mchezo wa marudiano wa CAF, mchezo wa pili, mchezo ambao umepigwa kwenye uwanja wa Khartoum, mchezo ambao umepigwa kwenye nchi ya Sudani kati ya klabu ya Da Young African dhidi ya Al Hilal imeweza kumalizika kwa matokeo ya jumla goli 1-0, kwa maana kwamba klabu ya Yanga haijapata kitu, lakini klabu ya Sudan ama klabu ya Al Hilal imeweza kupata goli moja. Kwa maana kwamba tukichukua matokeo ya mwanzoni ambayo klabu ya Yanga iliweza kutoa suluhu kwenye uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Mkapa, na leo baada ya kuruhusu kupata goli moja, maana yake kwamba klabu ya Al Hilal imeweza kupata magoli 2-1. Kwa maana hiyo kwamba Al Hilal inakuwa ni moja ya klabu ambazo zinasonga mbele katika hatua inayofuata, hatua ya makundi. Kelele ambazo umeweza kuzisikia ni kelele za wapenzi wa klabu ya Al Hilal ambao wanapatikana kwenye uwanja huo wa Khartoum, ambapo design kama walikuwa wanawafagilia, unaweza kusema kwamba wanawafurahia wachezaji wa klabu ya Yanga. Naweza kushangaa kwamba kwa nini mtu mpinzani hadi anafikia hatua anakushangilia. Kubwa zaidi kwa upande wangu na hisi kitu pekee ambacho kimesababishwa wapenzi ama washabiki wa Al Hilal waweze kuwashangilia wachezaji wa Yanga ni maana yake kwamba ni moja kati ya mchezo ambao wameuonesha ni fair play. Kwa maana kwamba sababu ya pekee ambayo inawafanya Al Hilal waweze kuwashangilia wachezaji wa Yanga design hiyo ni fair play ambayo wameweza kuicheza kwenye uwanja huo wa Khartoum ambao wanapatikana kwenye nchi ya Sudan. Kama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mchezo huo kwa ukaribu kabisa, tuliweza kuona baadhi ya visa na vitimbi ambavyo viliweza kufanywa na wachezaji sambamba na watazamaji ama mashabiki ambao waliingia kwenye uwanja huo. Na moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vimesababisha ama wamevifanya wachezaji kama wao ni ile tukio la kuweza kujiangusha kila muda ama kila wakati uwanjani pasi na sababu yoyote ya msingi. Lakini kupitia kwa moja ya vijana wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Pliva ama Plivadinho, yeye aliweza kusema kwamba wachezaji hao wa klabu ya Al Hilal waliweza kujiangusha kwa muda wa dakika 10, kwa maana kwamba kama nafahamu mpira una dakika 90, toa dakika 10 ambazo wao kama wao wamejiangusha, maana yake kwamba mpira umeweza kuchezwa dakika 80 pekee. Sababu nyingine ya msingi ambayo iliweza kusababisha wapenzi wa klabu ya Al Hilal waweze kuwashangilia wana Yanga ni baada ya kupata mpira ama baada ya kupata matokeo mazuri, matokeo clean ama matokeo ya faraja katika kuamini kwamba kweli wana Yanga ni watu wastaarabu na si vinginevyo. Kwa kauli ambayo walikuwa wanasema watu kwamba klabu ya Yanga inakwenda kumaliza mwendo, kama tuliweza kuona ni kweli siku ya leo klabu ya Yanga iliweza kumaliza mwendo na kuweza kuweka hatamu au kumaanisha kwamba ndo basi tena kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Badala yake hatua ambayo klabu ya Yanga wanaelekea kuingia kwa sasa ni hatua ya shirikisho, ambapo wanakuja kukutana na timu zingine nyingi. Moja ya timu ambazo hawajakutana nazo ni pamoja na TP Mazembe. Unaweza ukahisi kwamba Yanga amefeli. Ya ndiyo amefeli, lakini hajafeli mazima kama kulinganisha na watu wengine. Na kuweza kuangalia kwa nchini kwetu Tanzania, bali na klabu ya Yanga ambao walikuwa wameingia kwenye ligi ya mabingwa, kuna mtu ambaye alikuwa shirikisho ambaye ni Azam FC. Yeye Azam FC leo ameweza kuruhusu kwa Azam FC ameshinda magoli mawili, lakini kwa sababu mwanzoni alishapigwa magoli matatu, kwa hiyo tofauti ya aggregate inakuwa ni goli moja, kwa maana kwamba wale wapinzani wa Azam FC wana magoli matatu, lakini wao wana magoli mawili. Kama kwenye picha inavyoweza kuonekana hapo, hao ndo wachezaji wa klabu ya Yanga wanatoka uwanjani kuelekea hotelini ambapo wanakwenda kujiandaa na mchezo. Na hiyo ni listi la wachezaji ambapo wanavyoonekana hapo kuna Khalid Aucho, Alafu kuna Bernard Morrison kama unaweza kuona kwamba yeye amevua shati kabisa kabisa, na mwishoni kabisa kuna Fiston Kalala MAYELE ambaye anaonekana kwamba amebeba begi, anatembea mwendo fulani hivi, mwendo wa kuchoka, huku wapenzi na mashabiki wa klabu Al Hilal wanamshangilia, huku baadhi yao wanajaribu kutetema, na hii inamaanisha kwamba jinsi gani wanamfuatilia na kumjua kwamba yeye ni nani. Yeye ni mtu ambaye mara nyingi akishika mpira ama akishinda lazima atawatetemesha washangiliaji wake. Hiyo ni listi la wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanatoka uwanjani na kuelekea hotelini tayari kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuweza kurudi nyumbani, kwa maana kwamba mwendo wameumaliza. Taarifa ambayo bado tunaisubiri ni kuhusiana na muda gani ambao klabu ya Yanga itaweza kusafiri kutoka nchini Sudan na kurudi nyumbani Tanzania, na ukiwa kama ni watu au tukiwa kama ni watu ambao mara nyingi hatupendi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu upitwe na lolote, bila shaka lazima tutakuletea arrival ama tutakuletea safari nzima ya klabu ya Yanga vipi itapokuwa inarudi. Tutachokifanya kwamba tutakwenda airport moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuchukua matukio yote ambayo yatakuwa yamejili pale airport, na moja kwa moja tunakuja kukuwekea kwenye YouTube channel pendwa yako ya Nyundo TV, ili mradi uje kutazama kinaga ubaga kwamba wamerudi vipi, na kama kuna jambo lolote ambalo linahusiana ambalo linahitajika ulifahamu, bila shaka utalifahamu. So kitu cha msingi ambacho wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu unapaswa kukifanya ni kuendelea kubaki hapa hapa kwa Nyundo TV. Jinsi ya kubaki Nyundo TV maana yake subscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa maana kwamba unapokuwa unatazama video yako hapo chini kidogo mkono kule kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama naangusha una subscribe ili mradi uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video hizo mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, mpaka sasa tunaweka hatamu na tuseme tu kwamba kwa wapenzi wa soka ama wa Tanzania kwa ujumla, neno moja ambalo tunaweza kukawaambia kwa hapo ni pole, ama ndio hivyo kwamba mchezo wa mpira unakuwa na matokeo matatu: kushinda, kushindwa ama kusuluhu. Na mwisho wa siku wenzetu wa Tanzania wenzetu klabu ya Yanga wameshindwa, kwa maana kwamba hawawezi kuendelea na michuano hiyo. Mungu ajawa upande wao kwa kutaka kwamba wao waendelee. So kitu cha msingi ni kwamba wakaze moyo, waendelee kufanya mazoezi ya msingi na mazoezi muhimu, waweze kujiandaa na michuano inayofuata, michuano ambayo ilikuwa mbele yao. Mwisho wa siku Mungu anaweza kuwabariki kwa ile nafasi ambayo waliokuwa nayo. Na ukiwa kama mtu wa karibu kabisa wa YouTube channel yetu, jaribu kutuangushia comment yako kwa chini hapo, kuongea lolote kuhusiana na kile kitu ambacho unahisi kwa upande wako ni sahihi, ama unatakiwa ongea lolote ambalo unahisi kwamba kinatokana na mchezo mzima. Maoni yako ni nini? Ushauri wako ni nini? Na kipi ambacho unahisi kwamba sisi tukikifanya bila shaka tutakuwa tumetisha zaidi. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching. Ciao.